Bana, mashabiki wanaendelea kuonesha pia ukubwa wa Sepetu Wema na amemgaragaza Hamisa Mobetto kwa mara nyingine tena. Unajua hapa katikati kulikuwa kuna ushindani fulani mkubwa sana. Hii ni vita kati ya Wema pamoja na Wema Sepetu. Kati ya Wema na Hamisa Mobetto, na moja kati ya story ambayo mimi nataka nikukumbushe afu nikuweke sawa hivi. Unakumbuka Mange alianzisha story moja hivi. Huyu ni Kimambi alianzisha jambo moja hivi. Hii ni kampeni ya kuhakikisha Hamisa anakuwa Tanzania Sweetheart. Yani tunamtoa Wema tunamweka pembeni, alafu Hamisa anakwenda juu. Hii ilipelekea pia Hamisa namba zake za Instagram pia kutembea sana, yani kwa maana ya followers. Sasa hivi Wema Sepetu amempiga chini tena Hamisa Mobetto kwa namba. Hizi namba nakutajia hapa zinavyokwenda sasa hivi. Utofauti wao umekaje kaje. Lakini pia wote ni wakubwa cause namba ambazo wanazimiliki, kwa mfano ukija kwenye followers hapa, oi, sio kinyonge. Kwanza nikujuze tu kwamba wote wanamiliki followers wasiopungua milioni 10 kwenye akaunti zao za Instagram. Milioni 10, hawa ni watu raia, watu milioni 10 wanakufuatilia kile ambacho wanakifanya. Unanielewa kweli wewe? Yani 10 million people wanataka kujua kitu gani ambacho wanakifanya. Hii ni zaidi ya media hii. Ndio maana watu kama hawa unakuta hata matangazo yao kwenye Instagram akaunti zao ni ya gharama kweli kweli. Watu kama kina Hamisa, kina Belea. So namba ni kubwa kweli. And I believe pia nikikupa different, nikikupa tofauti ya namba ambazo wako nazo sasa hivi, mwezi wa 11 kushuka down mwaka jana, Hamisa kuna time alimkalisha Wema bwana, piga Wema chini. Namba zilikuja zikaenda kwa kasi sana. So hii ilipelekea pia baadhi ya watu kuamini kwamba hapa Wema bana hana chake kabisa, lakini sasa hivi zile namba zimerudi bwana. Zimerudi na Wema Sepetu amekuja na namba kubwa sana sasa hivi. Yaani na yeye tunapozungumza sasa hivi tunazungumzia namba kubwa kweli kweli. Sio kesi, ngoja nikupe difference ya namba zao sasa hivi. Unajua kwa nini nimesema Watanzania wameprove hili? Kwa sababu wabongo ndo wanaamua kukufollow. Kwa maana hii bado ukubwa wa Wema Sepetu umeendelea kuwa mkubwa licha ya Mange pia kupambana kina manoma kuhakikisha anapigwa chini bana Wema Sepetu, lakini mambo yamekwenda tofauti kabisa. Kwenye Instagram account ya Wema Sepetu ambazo zote ziko verified na zina blue tick, Wema ana posti 1370 wakati Hamisa ana posti 1279. Followers wao wanaowamiliki, Wema Sepetu sasa hivi ameongeza namba kwa maana ya yuko na followers milioni 10.6. Kama watu milioni 10 hivi na laki sita. Alafu Hamisa ana followers milioni 10.3, yani tatu nzima. Alafu Hamisa amewafollow watu 1975, Wema amefollow watu 686. Hii ndo nilikuwa nataka uione pia hii. Wema bana pia akaonyesha jeuri, kafollow watu wachache sana bana, watu 680 na kitu. Alafu mwenzako akafollow watu elfu ngapi na kitu. Inakuwaje hii? Bana, hii vita hii. Sijui unanielewa pia kwenye hilo ama nina sababu ya kurudia. Nimekupa tofauti ya wasanii hawa wawili ambao wamewahi kugombanishwa pia na Kimambi Mambi, Kimambi Mambi, mimi namuita hivyo bana, huyo ni Mange. Tofauti yao ni followers, kwamba Wema sasa hivi ana followers milioni 10.6 na Hamisa yuko na followers milioni 10.3, lakini ukubwa wa Wema unadhihirishwa baada ya Wema kuonekana amefollow watu 686, lakini pia Mobetto akiitwa Hamisa akafollow watu wengi na feedback imekuwa chache kwa upande wake, kwa sababu amefollow watu 1975. Bana, imekuwaje hapa hii? Bana, unaelewa maana ya watu milioni 10 kufuatilia kile ambacho unakifanya? Sijui au mimi tu na matatizo yangu hapa. Hebu jaribu kunielewa pia. Hivi ndivyo kibongobongo tunavyoishi sahihi hapa. Unajua sasa hivi ukiwa na Instagram account yako ambayo imesimama ni kiroho, kuna michongo mingi ya pesa ambayo unaweza kuitengeneza alafu ikawa inapendeza ile kina manoma, au vipi? Hivi ndivyo mambo yanavyokwenda, mitikasi yani. Bana, pongezi nyingi kwa TZA Sweetheart, lakini nikujuze tu kwamba Hamisa na Wema sasa hivi vita zao bana ziliisha. Yani Hii vita imerudishwa kimitandao tu, lakini wako poa of course. Say, juzi tuliona wako pamoja pia kwenye sherehe. Wema Sepetu alikuwa anafutulisha pale maskani kwake na aliweza kuwaalika hawa wote wawili, aliwaalika pale maskani kwake na wakaweza pia kula ubwabwa na vitu vingine pia kibao. Jamwe, mimi naitwa Samba. Mjumbe ni yule mtu ambaye hauawi kabisa kwa kile ambacho anakiwasilisha kwenye kadamnasi au vipi vipi. Mida sign out mida hapa baada ya dakika tatu tatu nne hivi tutakuwa nimerudi hapa hapa Hot Chamber. So stay tuned, danga. Anyway, see you next time until we meet again.